Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni ripoti za kimahakama, na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii imemkuta na kesi ya kujibu aliyekuwa mke wa mfanyabiashara wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya maarufu kwa jina la Bilionea Msuya, Miriam Mrita anayetuhumiwa kumuua wifi yake Anet. Katika kesi hiyo, mbali na Mrita, mshtakiwa mwingine aliyekutwa na kesi ya kujibu katika kesi hiyo ni mfanyabiashara Revocatus Muyella, ambapo kwa pamoja wamedai kuwa wataleta mashahidi wao na vielelezo kuthibitisha tuhuma hizo dhidi yao na pia watajitetea kwa njia ya kiapo. Uamuzi huo mdogo umetolewa na Jaji Edwin Kakolaki wa Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya upande wa mashtaka kufunga kesi hiyo kwa kuwa na mashahidi 25 na vielelezo mbalimbali ikiwemo kisu ambacho kinadaiwa kilitumika kumchinja Koromeo Anet. Jaji Kakolaki katika uamuzi mdogo alisema kuwa mahakama baada ya kuzingatia ushahidi na vielelezo vilivyotolewa, mahakama imejiridhisha kwamba kuna kesi ya msingi ambayo inawatosheleza washtakiwa wajitetee kama sheria inavyoelekeza. Katika nukuu yake, Jaji Kakolaki amesema kuwa washtakiwa simameni, kwa mujibu wa kifungu 293 mabano 2 na a kifungu 293 mabano 2 na mabano a ndogo mabano b ndogo na cha tatu inawafahamisha pamoja na haki zenu nilizokwisha waeleza, na pia mawakili wenu watawaelewesha kama mtakuwa hamjaelewa vizuri. Mnaweza kutoa ushahidi nyie wenyewe ama kuita mashahidi, ambapo mashahidi wenu wataulizwa maswali kama walivyokuwa wanaulizwa hawa wengine. Pia kuna haki ya kukaa kimya. Wakati unatumia haki hii, mahakama kuchukulia vinginevyo ambavyo itaona inafaa na kuendelea kutoa uamuzi. Katika hatua nyingine, Jaji Kakolaki aliwapa nafasi wawili hao na kusema kuwa kama watajitetea kwao wanaweza kutumia njia ya kiapo, basi wanaweza kuzungumza na mawakili wao, ambapo washtakiwa hao walizungumza na mawakili wao akiwemo Peter Kibatala na Nehemia Nkoko, ambapo walifikia hatua kuieleza mahakama hatua ambazo watazitumia. Mshtakiwa wa kwanza Mrita alieleza mahakama ya kuwa atajitetea kwa njia ya kiapo na atakuwa na mashahidi wa kumtetea pamoja na vielelezo, ambapo kwa siku zilizopita hakuweza kusema idadi isipokuwa akaomba muda wa kufanya maandalizi. Huku kwa upande wake Muyella alidai kuwa ushahidi wake atautoa kwa kiapo na pia atakuwa na mashahidi na vielelezo. Hizi ni ripoti za kimahakama kupitia Ayo TV. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pamoja na akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi kwa matukio zaidi.